Naitwa Alana Chiami, nakaa Mbweni Teta. Kipindi cha nyuma, kwa kusema ukweli, tumeteseka, hata maji tumeweka sisi wenyewe. Tulivyohamia hapa kuna maji wala nini, wenyewe wana kijiji tumejichangisha ndio maji yakaja. Mimi Halima Mdee namuona kwenye TV tu, sijamuona hivi aje hapa. Hata ukimwambia nije hapa nimwambie huyu ni nani Halima Mdee, siwezi kumtaja kwa sababu simjui physically. Mbunge wetu mtarajiwa ambaye Askofu Gwajima ndio huyu tunamtarajia, tunataka atuboreshee mitaa yetu. Barabara zetu hazipitiki, wakati wa mvua ndio matatizo. Kumekuwa kama tumekaa kwenye dimbwi, hamna mifereji. Kwa hiyo tunataka atakapopata akijaliwa, tunaomba kitu cha kwanza kwanza safishe hizi barabara zetu ziwe katika hali nzuri, maji yasiende katika majumba ya watu. Kituo cha afya, halafu shule ya msingi hatuna Mbweni Teta, halafu kituo cha polisi hatunacho. Atakapoenda tunaomba hivi vitu atufanyizie vya muhimu. Zungumza kwa rais, rais anajiuza mwenyewe, ametutengenezea vitu vingi vingi, hata kuvizungumza hatuwezi. Kwenye rais hakuna mashaka, kwenye rais wala sio na alale tu usingizi, kwa kweli alale usingizi.
Jina naitwa Mbakisye John Mwakibete, ni mkazi wa Teta Mbweni. Cha kwanza nilichokuwa naomba kwa mbunge mtarajiwa, nidhamu bungeni. Tunaomba mbunge mtarajiwa awe na nidhamu bungeni, asije akawa kama mbunge aliyepita, kwa sababu tunashindwa kuwakilishwa hoja zetu. Kwa hiyo cha kwanza ndio hicho tunachoomba, nidhamu bungeni mbunge. Na cha pili tunaomba soko, hatuna soko. Katika alivyotuahidi ni vingi na hamna hata kimoja alichotutekeleza, kwa sababu alikosa nidhamu bungeni. Kwa hiyo ina maana hata hoja tulikuwa tukimpelekea bungeni zilikuwa haziwezi kufika, sababu alikuwa hana muda wa kukaa bungeni. Kwa Gwajima tunategemea anaweza akatufanyia kitu ambacho kikawa kidogo afadhali kuliko mbunge aliyopita. Yaani mbunge aliyopita kidogo hamna kitu. Kwa hiyo na tunaomba wananchi wengine tuende tupige kura tumchague Gwajima, sababu Gwajima kwanza ni mwanadini na isitoshe anaweza akatuwakilisha, sababu jimbo kama la Kawe limeonekana kama la wahuni, wakati Kawe lina watu wengi. Wewe ukiangalia hii yote Mbezi sijui nini, tunaonekana ni wahuni.
Kwa jina naitwa Bonaventure Constantini. Kwa kweli mgombea Josephat Joseph Gwajima tumempokea kwa uadilifu kulingana na mbunge aliyekuwepo, tunaweza tukasema ni mbunge kivuli. Sasa hivi ndio tunatarajia kwamba tutapata mbunge ambaye anaweza kutetea maendeleo ya jimbo la Kawe kiujumla.
Naitwa Joshua Nikodem Kilewa, ni mkazi wa Teta Mbweni. Kwa miaka mingi kumekuwa na changamoto ya mafuriko. Sasa mbunge atakayeteuliwa, sasa sijui nani atakayeteuliwa, lakini na uhakika kwamba mbunge wa CCM ndugu Gwajima atapita, kwa sababu ni mtu ambaye yuko makini, ni mtu ambaye ana uzoefu wa kutosha, atatuletea maendeleo makubwa sana. Kuna hii barabara ambayo inatoka Bagamoyo inapita hapa Bunju. Magari yanapita pale, yanatoka Tanga, yanatoka Kilimanjaro, yanatoka Arusha. Kwa nini tusiwe na soko la kimataifa hapa? Mazao yote yanatoka huko yakiingia hapa Mbweni. Tukafungua hii Mbweni, tukawa na korido yetu hapa. Mazao yote yanayokwenda kule Kariakoo yote yakaingia hapa. Tunaweza kujenga uchumi mzuri wa watu wa Mbweni. Kwanza, kwa bahati nzuri sana, wakati mafuriko yanatokea, nilikuwa niko Ufaransa. Nilipata taarifa za mafuriko. Nikawasiliana moja kwa moja na mke wangu. Mke wangu akanipa namba ya Halima Mdee. Nikaingia kwenye website ya mbunge, bahati nzuri nikapata email. Nikamtumia email kumfahamisha swala la mafuriko. Lakini hata ile swala la kujibu email kwamba kuna matatizo katika eneo letu la Teta na namna ya kulishughulikia, hakuweza hata kujibu ile email. Lakini nikampigia nikiwa Marekani, nikampigia simu. Lakini hata simu yenyewe hakupokea. Sasa mbunge kama huyo anakwenda kumchagua tena wa nini? Sasa hivi tunataka mapinduzi, tunataka mbunge ambaye wa Chama cha Mapinduzi. Tuna imani kabisa kwamba ndugu Gwajima atatuondolea mafuriko. Nitakuwa kitu cha ajabu sana, mbunge unamtumia email hajibu, unampigia simu hajibu. Sasa tunataka kwa kweli tumuondoe, tumweke Gwajima wa Chama cha Mapinduzi. Na bahati nzuri kwamba Mheshimiwa Rais jina lake linajiuza.
Naitwa Maria Luciano Mlelo.
Hapa kwa sasa mpo Mbweni. Mgombea ambaye unasema aliyepita ni Halima Mdee kwa ubunge. Sisi kwa kweli hatujapata sana mabadiliko kutoka kwake. Kulinganisha tuna changamoto za mafuriko, kuna ishu ya bandari. Kwa hiyo yani ni matatizo ambayo ameshindwa kuamua wakati wa uongozi wake. Gwajima kwa kweli tuna imani naye. Japo hajawahi kuwa kiongozi katika mambo ya siasa, lakini bado tunaamini kwamba anaweza akafanya. Kwa sababu kama alikuwa na uwezo wa kutumikia watu ambao ni wananchi katika kanisa, basi ana uwezo wa kututumikia sisi kama wananchi. Kwa sababu ana uwezo mkubwa pia tunaona. Kweli ahadi zinatoka kwa wananchi wanavyowapatia. Sisi tulikuwa tuna malalamiko hayo kwamba mambo ya mafuriko, kuna watu wanahitaji viwanja vya mipira. Ukiangalia kuna hapa Mbweni kote hakuna viwanja vya mpira, na kuna changamoto ya michanga watu kuzoa na bandari. Kwa hivyo vyote tukiviangalia havijatekelezwa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunaweza kusema hajafanya chochote kwa kipindi hicho. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa na huyu kiongozi anayefuata sasa hivi Gwajima. Japo hatujawahi kumuona utendaji wake wa kazi, lakini tunaamini anaweza. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ambacho tunakiomba akifanye ni kufungua bandari, kwa sababu mama zetu kama tunavyoona wanaitegemea bandari kwa mambo mengi, kusomesha watoto na pia wao wenyewe chakula na kila kitu. Kwa hiyo tunasema kwamba akiingia madarakani, cha kwanza kabisa lazima tusaidie bandari.
Naitwa Mwanamisi Abdalla Likwekwe, mwananchi wa mtaa huu wa Maputo. Gwajima ndiyo mbunge ambaye atatufaa sana katika jimbo hili la Kawe mwaka huu. Halima Mdee astahili kabisa, kwa sababu toka aingie madarakani hajawahi kuwasiliana na wananchi wake kwa kuweka mikutano, kuwaeleza chochote kile, hajatenda lolote ambalo wananchi wameliona. Yeye kazi yake bungeni atetei wananchi, kutukana viongozi na kutolewa nje basi. Kwa hiyo hawezi kufaa kwa mbunge wa jimbo hili. Tumchague Gwajima ndiyo atakayetufaa.
Kuna Solo, mimi ni mkazi wa Mbweni na niko hapa kama mfanyabiashara ndogo ndogo katika bandari. Bandari hii bwana ina siku nyingi sana kiasi ambacho mpaka sasa hivi yani sisi wananchi hapa Mbweni bado tuna matatizo, kwa sababu ishafanywa kitu kama hivi hapa, ishafanyika vitu kama hivi hapa, na maana hapa inachotakiwa tufanye kazi, lakini toa kipindi hicho mpaka sasa hivi hapa kazi haijafanyika. Isipokuwa tu naomba kitu kimoja, huyu mtu ambaye anakuja kutuwakilisha sasa hivi sisi wana CCM, bwana Gwajima, naona tayari ameshaanza kulitilia ili mkazo. Kwa mimi namuomba atilie mkazo zaidi, kutokana sisi watu wa Mbweni hapa hatuna biashara nyingine. Biashara yetu tunategemea nini? Pwani. Huko juu kote hakuna mpango wote, na maana tumekaa hapa pwani. Hali kama imeona sasa hivi imekuwa dhaifu kutokana na sisi, hali imekuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo namuomba mheshimiwa mbunge mtarajiwa atupiganie na sisi hapa ili bandari ipate kufunguliwa.
Mwananchi, nimeletewa mbunge, ni lazima tumchague, ana sifa zote za uongozi. Ila tutakapompitisha tarehe 28 mwezi wa 10, tunamwomba tu shule ya msingi hapa kwetu hatuna. Watoto wetu wa shule ya msingi ni wadogo, wanaenda kusoma Mbweni, kata ya Mbweni kule ni mbali. Kipindi cha mvua wanapata shida, kipindi cha jua wanapata shida. Kama sasa hivi kwa mfano darasa la 7 wanatoka Mbweni kule saa 1 ya usiku, kurudi huku kufika nyumbani ni saa 2. Tutamwomba sana mbunge wetu apambane, amwombe na baba yetu Magufuli ili tuweze kupata shule ya msingi.